Mambo vipi mdau, leo nataka nikuelezee njia 8. Hizi zitakuwa kama dawa za asili 8 ambazo zinaweza kusaidia wewe kuacha kukojoa kitandani. Either uwe mtoto mdogo au mtu mzima, manake tusikimbilie tu watoto, hata watu wazima wengi sana na vikojozi pia wapo. So kati ya njia 8 hizo, ya kwanza kabisa ni kunywa maji ya kutosha, especially wakati wa usiku. Unaweza ukashangaa kwa nini unajikojolea afu na kushauri maji ya kutosha, lakini kiuasilia mtu ambaye hanywi maji ya kutosha usiku kibofu kinakuwa kinatengeneza amonia nyingi sana ambayo inasababisha mtu anapata ndoto nyingi za kufanya kama anaenda kukojoa, kumbe yuko kitandani, matokeo yake anajikojolea. Kwa kunywa maji inasaidia kusolve hii. Lakini pia dawa nyingine kwa kutumia mdalasini. Umeona bwana. Sasa mdalasini inakuwaje? Huu mdalasini ni dawa nzuri sana na kwa mtoto, especially kwa watoto. Unachukua tu kijiko kimoja cha mdalasini kile unachanganya na asali kidogo, na unapaka hata kwenye mkate, mtoto anakuwa anakula, inakuwa inamsaidia kuacha kujikojolea kwa sababu inaongeza joto mwilini. Then kuna zabibu bata, zinajulikana kama Indian gooseberry. Umeona? Hizi hapa nazo unachukua zabibu bata hata mbili, kisha unaondoa ganda lake ile na unaziponda kidogo. Umeona? Unaziponda kidogo, alafu unachanganya na pamoja na kijiko kidogo cha chai au cha asali, kisha unampa mtoto. Inakuwa inasaidia sana kuacha kujikojolea. Unaweza kumpa kila siku asubuhi kidogo kidogo mpaka anapona. Then kuna njia nyingine ni njia ya kufanya massage. Nadhani massage watu wengi wanaelewa. Na inakuwa nzuri zaidi ukiwa unamfanyia massage kwa kutumia mafuta ya yale ya olive oil, yanajulikana kama mafuta ya olive oil. Unakuwa unachukua yale, yanakuwa na joto joto kidogo, unamfanyia massage sehemu zake za kibofu na chini kwa ajili ya kulainisha misuli na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukifanya zoezi hili kwa muda inasaidia sana kwa mtoto kuacha kufanya kuacha kujikojolea. Then njia nyingine ya tano ni kwa kutumia mbegu zinaitwa jozi, unazifahamu, au walnuts. Unachukua zile jozi na walnuts pamoja na zabibu kavu. Hizi zinatumika pia kwa kutengenezea snacks. Kwa hiyo hata mtoto itakuwa sio ngumu kwa mtoto kutumia, kwa sababu atapenda, yani itakuwa sana anakula kitu ambacho yeye anakipenda siku zote, lakini inakuwa kwa ajili ya dawa. Umeona, unakuwa unachukua mtoto jozi mbili au zabibu kavu 5 kabla ya kwenda kulala kila siku, inasaidia. Then kuna asali mbichi. Hii asali mbichi pia ni maarufu sana kwa kutibu tatizo hili la kujikojolea. Umeona, watoto wengi wanapenda sana ladha tamu, kwa hiyo asali pia itasaidia, itakuwa rahisi pia kumpa kutumia. Unakuwa unampa mtoto kijiko kimoja cha chai cha asali mbichi kila anapoenda kulala kila siku mpaka utakapoona tatizo sasa limetulia. Alafu kuna kitu kingine, kuna inaitwa siki ya tufaa. Kwa Kiingereza inaitwa apple cider ya vinegar. Umeona, hii siki ya tufaa hii inasaidia sana kuweka usawa sawa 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 hali ya asidi katika mwili. Umeona, ambayo kwa hiyo hali ya asidi na alkaline inakuwa inasawazishwa na kuwa katika mfumo sawa. Inasaidia pia kumsaidia mtoto kuacha kujikojolea. Umeona? So kitu kingine cha nane na cha mwisho, kuna mbegu zinaitwa mbegu za mharadali, mustard seeds. Umeona, hizi mustard seeds hizi pia zinatumika pia kwenye kutibu UTI. Umeona, watu kwa kama una tatizo la UTI pia itakutibu hii kitu, lakini pia ni nzuri sana katika kufanya nini? Kusaidia kuacha kujikojolea. Kwa hiyo mtu mzima kikojozi au mtoto, usisite, tumia vitu hivi vitakusaidia sana katika kuacha kujikojolea na utakuwa popoa kabisa. Asanteni sana.